Na wenye vitabu vya hija, naomba tufungue kurasa wa 12. Itafuata kuwapokea mahujaji. Utangulizi kutoka kwa Baba Askofu, na baada ya hapo itafuata sala ya kuwapokea mahujaji.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe kwenu.
Na iwe rohoni mwako.
Waamini wapendwa, kutoka katika Jimbo Katoliki la Bukoba, waamini na wengine wasioamini kutoka nje ya Jimbo Katoliki la Bukoba, leo hii tuna hija takatifu ya kitaifa. Ni hija ambayo tuna nia moja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia miaka 150 ya uinjilishaji. Lakini pia siku hii hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulijalia taifa letu la Tanzania miaka 100 ya upadre. Tuombee siku ya leo mapadre walioko ndani ya taifa letu la Tanzania wadumu katika imani, wakipenda kutumikia badala ya kutumikiwa. Tuombee pia vijana wote wanaofuata mwito huu wa upadre wawe wengi, kwa sababu shamba la Bwana ni kubwa, lakini watendakazi ni wachache. Tumwombe Bwana wa mavuno apeleke watendakazi wa kutosha katika shamba lake, na kadiri anavyotaka yeye mwenyewe tuweze pia hata kutoa huduma nje ya taifa letu. Kituo hiki cha hija kinaitwa Nyakijoga. Nyakijoga ni neno la Kihaya, lina maana ya kumwendea mtu mara kwa mara ukimwomba akusaidie katika shida yako. Lakini kwa namna ya pekee Askofu Mkuu Damian Dallu wa Jimbo Kuu la Songea, ambaye ndiye atakayetuongozea ibada ya misa takatifu ya leo hii, na wakaribisha pia mapadre kutoka majimbo mbalimbali ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Tunao watawa na walei kutoka majimbo yote Tanzania, lakini pia wengi kutoka nje ya Tanzania. Kila mmoja ana shida yake, na kwa pamoja tuombe Mwenyezi Mungu ili wahanga wa tetemeko la ardhi waweze kupata misaada ya kutosha kuweza kumudu maisha yao na kuendelea kuzalisha mali kumtukuza Mungu kama ilivyokuwa kabla ya tetemeko. Wote karibuni katika hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tuombe. Utukuzwe e Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kutoka mataifa yote ya ulimwengu umewachagua watu wanaojitoa kwako Wakiwa na hamu ya kutenda yaliyo haki. Kwa neema yako umezivuta nyoyo za rafiki zako hawa wakupende kwa dhati zaidi na kukutumikia kwa ukarimu zaidi. Uwe na watumishi wako katika hija hii takatifu na kuwaongoza kadiri ya mapenzi yako. Tunakuomba uwabariki ili waweze kutangaza matendo yako ya ajabu na kuyathibitisha kwa maisha yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuketi.
Somo katika kitabu cha Ufunuo. Hekalu la Mungu lililoko mbinguni lilifunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Neno la Bwana.
Kwa maana neno la Mungu linafurahisha, neno la Mungu linaburudisha. Tulipokee na lituburudishe na kutufariji katika maisha yetu. Moto unaowaka ni ishara ya uwepo wa Mungu. Mungu aliwatangulia Waisraeli Mungu alikuwa ishara ya kulinda neno la Mungu kama Samueli. Tusikubali neno la Mungu lianguke chini, tulilinde ili litupatie matunda mengi. Nimesema neno na moshi ni ishara ya uwepo wa Mungu. Mungu aliwatangulia Waisraeli usiku kama nguzo ya moto na mchana nguzo ya moshi. Neno la Mungu.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu, jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Neno la Bwana.
Tumaini letu na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ukiwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Haya ni maneno kutoka katika kitabu cha Ufunuo kikiongelea juu ya Mama Maria na ukubwa wake. Ni huyu mwanamke aliyeashiriwa tangu zamani na kutayarishwa na Mungu. Ndiyo sababu malaika Gabrieli anamsalimu akisema, salamu uliyejaa neema, Mungu yu nao. Luka 1:28. Hii ilimshtua huyu binti wa miaka 16 ambaye alikuwa ameweka maisha yake yote mikononi mwa Mungu. Ndugu zangu, na sisi leo tumekuja hapa Nyakijoga, tumekuja hapa Ludi ya Nyakijoga kujiunga na huyu binti aliyejaa neema. Tumekuja atumegee katika utajiri aliyopata kwa Bwana. Tumekuja kwa binti huyu mzuri kama alivyomwita Benedetta kule Lourdes, ili nasi tuungane katika uzuri wake kiroho na kimwili, tupate neema ya kuwa waamini wapya katika Bwana na tuondolewe katika matatizo ya kimwili na kiroho. Hija ni nini? Hija ni safari ya kwenda katika sehemu takatifu kwa madhumuni ya kiroho. Nyakijoga ni sehemu takatifu kama alivyosema Baba ya Askofu.
Ambayo licha ya maajabu mengi ambayo Mama Maria ameyafanya hapa, mnaweza mkayasoma katika kitabu ambacho kimetengenezwa. Papa Pio wa 11 mwaka 1958 aliipa hadhi ya kupata rehema kamili ya Lourdes. Leo tumekuja hapa pamoja na malengo mengi ambayo kila mmoja nayo. Mimi nimeainisha malengo manne. Lengo la kwanza, tumekuja kumshukuru Mama Maria kwa jubilei hizi pacha, jubilei hizi mbili ambazo zimezinduliwa jana kule Rubya Seminari. Jubilei ya kwanza ni miaka 150 ya uinjilishaji hapa Tanzania bara, mwaka 1868 hadi mwaka 2018. Wamisionari wa Roho Mtakatifu walipofika Bagamoyo walikabidhi utume wao kwa Mama Maria. Hata leo kuna kijikanisa kidogo ambapo waliwaelekeza watumwa waliokombolewa waende kusali katika kanisa cha Mama Maria, na kanisa hadi leo kipo na bado tunakwenda kuishi pale Bagamoyo katika kanisa cha Mama Maria. Tunaadhimisha jubilei pacha ya miaka 100 ya mapadre wanne wa Tanzania ambao walipata upadirisho wao mwaka 2017 pale 1917 pale Rubya. Hivyo mwaka kesho ni miaka 100. Na Monsignor Hilt alipofungua seminari ya Rubya alikabidhi kwa Mama Maria, na leo kuna kijikanisa cha zamani, kuna sanamu ya Mama Maria ambapo tunakabidhi watoto wetu wanapokuja pale Rubya. Ni seminari ya Mama Maria. Hivyo tunapokumbuka hao wamisionari waliokuja, wamisionari wa Afrika waliojikabidhi kwa Mama Maria, tunapokumbuka mapadre wa kwanza Monsignor Wilibadi Mpapi na Oscar Kyakaraba wa hapa Bukoba, Padre Angelo Mwirabure wa kule Kome katika kanisa Katoliki jimbo la Geita, na Padre Celestini Kipanda akitokea Kagunguli Ukerewe, ambalo sasa ni jimbo la Bunda. Nashukuru sana, toka jana nimekutana na waamini kutoka Bunda, nimekutana na waamini kutoka Geita ambao tumelala hapa tukakesha tukisali kwa huyu Mama Maria. Tumshangilie Mama Maria. Walikuwa vile na mapadre wengine wawili waliopewa mwaka ule ule Oktoba kule Rwanda, Padre Donati Leberao na Padre Baltazar Gafuku waliopewa upadirisho kule Kabgayi, Rwanda. Na wenyewe tunamshangilia Mama Maria kwa hii zawadi aliyoitoa kwa Tanzania na kwa Rwanda. Mungu ashukuriwe. Wote hao walisomea pale Rubya. Dhumuni la pili la kuja yetu hapa, tukikumbuka kwamba Papa Yohana wa 23 aliweka Mama Maria kama mlinzi wa taifa letu tulipopata uhuru mwaka 1961. Hivyo baada ya uzinduzi tunakuja hapa kuliombea taifa letu, kumwombea rais wetu John Joseph Pombe Magufuli pamoja na viongozi wote wa serikali na viongozi wote katika nyanja zote. Mungu Mwenyezi awape busara, awape nguvu, awape uwezo wa kuongoza taifa letu. Ndiyo sababu Malaika Gabrieli anamwambia na anamtangaza, sio kwamba anampa utakatifu, anasema salamu uliyejaa neema. Lakini kikubwa sana anachotufundisha Mama Maria ni kwamba Mungu anapomchagua anajibu, mimi mjakazi wa Bwana, nitendewe kama unavyotaka. Ndilo jibu analompa malaika kwamba yeye ni mjakazi wa Bwana na atendewe kama Mungu anavyotaka. Je, sisi tuko tayari kwa mapenzi ya Mungu? Tuko tayari kwa mapenzi ya Mungu? Tuko tayari kupokea mapenzi ya Mungu? Tuko tayari kusema mimi mtumishi wa Bwana nitendewe kama Mungu anavyotaka? Sema basi, mimi mtumishi wa Bwana nitendewe Mungu anavyotaka. Hapo tutakuwa tumeingia shule ya Maria. Asante sana kwa hilo. Tumekuja hapa kwa Mama Maria, tumekuja hapa kwa mama yetu, tumekuja hapa kwa mama wa Mungu. Na ndiyo sababu tunasali kila mara kwamba tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, kwa sababu Mama Maria ni mzazi wa Mungu. Mama yetu huyu ni mama wa mateso, tena mateso makubwa sana. Ni mama wa mateso. Tunajua mateso yake saba, kuanzia alipokosa, alipopata mimba na watu wanamtazama na hawaelewi, mpaka alipokwenda kwa Elizabeti. Lakini mateso ya mwisho ilikuwa ni kilele cha mateso yote. Kilianza pale Mama Maria aliposikia kwamba mwanawe amekamatwa. Mama kaenda na akashuhudia na akashiriki mateso yote ya mwanaye. Anaona mwanaye anachapwa mijeledi, akaona mwanaye anadhalilishwa, akaona mwanaye anadhihakiwa, akaona mwanaye anatundikwa msalabani, akamwona anapigiliwa misumari kwa uchungu, na mwishowe akampokea mwanaye bila kuwa na uhai katika mikono yake alipotolewa kwenye msalaba. Hayo yalikuwa ni machungu makubwa sana. Mwitikio wa Mama Maria katika mateso, hakuchukua mateso kwa manung'uniko, hakuchukua mateso kwa kisasi, hakuchukua mateso kwa kukata tamaa, hakuyakimbia wala hakuwa na kinyongo, bali kimya chake kilikuwa kimya cha utii kwa Mungu. Alijiweka mikononi mwa Mungu, hakwenda kwa waganga kutafuta kwa nini mtoto wake ameuawa, ili Mungu amuongoze, amwelekeze jinsi ya kuchukua magumu na usumbufu na maumivu aliyopata. Na ni katika kilele cha mateso hayo, ndugu zangu, ni katika kilele cha mateso hayo Bwana wetu Yesu Kristo akiwa ametundikwa msalabani, Yohana akiwa chini ya msalaba anamuona Bwana wake aliyempenda sana.
Tazama, tokea sasa vizazi vyote vitaniita mbarikiwa. Kagera, tazama, toka sasa vizazi vyote watatuita wabarikiwa. Tumaini letu
Yesu.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu moja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake,
Ee Bwana, pokea dhabihu tunazokutolea, uzigeuze ziweze kutuletea wokovu, na kwa nguvu ya sadaka yenu kwa mapendo ya Bikira Maria mama wa Kanisa, tutiwe moto tupate kushiriki kazi za ukombozi pamoja naye. Tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nasi katika sikukuu ya Bikira Maria tunakutukuza kwa shangwe ipasayo. Yeye alimpokea neno wako kwa moyo usio na doa, akastahili kumchukua mimba akiwa bikira, alipomzaa Muumba amleta duniani mwanzilishi wa kanisa. Alipokuwa chini ya msalaba, alipokea agano la upendo wa Mungu, akawapokea wanadamu wote kuwa wanawe. Ndio hao waliojaliwa uzima wa Mungu kwa kifo cha Kristo. Wakati mitume walipokuwa wakimngojea Roho Mtakatifu waliyeahidiwa, Bikira Maria aliunganisha sala zake na sala zao, akawa mfano wa kanisa linalosali. Lakini baada ya kupalizwa mbinguni, anaendelea kulipenda kanisa lililo bado safarini, kama mama anavyompenda mwanawe. Kwa wema wake analilinda lisafiri salama kwenda nyumbani mpaka siku ile tukufu ya Bwana itakapofika. Kwa hiyo tunakusifu pamoja na watakatifu na malaika wote tukisema Nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unatia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tunakutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitwaa mkate, akakushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu na damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha kanisa katika imani na mapendo, kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, Askofu wetu Desiderius Rwoma na Askofu Methodius Kilaini pamoja na maaskofu wote, wakleri wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Umkumbuke mtumishi wako Mwadhama Kardinali Lauriano Rugambwa uliomwita kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika alishiriki ufufuko wake siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wake wa utukufu. Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunayotumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele na kukusifu bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake anaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliokosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, tumepokea amana ya wokovu na ya uzima wa milele. Tunakuomba kwa unyenyekevu ulijalie kanisa lako liyaelimishe mataifa yote kwa mbiu ya Injili ya msaada wa Bikira Maria mama yetu. Tunaomba na Roho wako aijaze dunia yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana wabariki na kuwalinda. Awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Awainulie uso wake na kuwapa amani. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima na milele na milele.
Nendeni na amani.
Tuanze maandamano. Nione wapi mtaposhukia.
Mtazamaji wa TBC1, mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa adhimisho letu la sadaka ya misa takatifu kwa siku hii ya leo. Na misa hii imeongozwa naye Mhashamu Baba Askofu Mkuu Damian Dennis Dallu, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Songea. Na kama ambavyo umeshuhudia ni sehemu ya eneo la hija Nyakijoga, Jimbo Katoliki la Bukoba. Pamoja na yote ambayo yametokea kwa mwaka huu wa 2016, mambo ya tetemeko, lakini basi kupitia mama yetu Bikira Maria tumepata rehema kamili kama zile za kule Lourdes nchini Ufaransa. Aliyekuletea kipindi hiki cha leo kwa niaba ya idara ya habari Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, naitwa Godfrey Joseph Mahonge, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa TBC1. Kwa heri.